Asante sana ndugu waandishi. Kwa kwanza nishukuru sana kwenye mashirikiano haya ambayo yanaendelea, na kwa kweli waziri mwenzangu alizungumzia kwamba saini hii isiishie kwenye makaratasi tu, kwa sababu ya kwamba sasa ule ufanisi na utendaji ndio unaotakikana uonekane. Kabla niwaambie, lakini kabla sisi tushaanza kushirikiana kwenye mambo tofauti tofauti. Kama mlisikia tu tukio la karibuni Zanzibar kule ilitokezea maeneo ya Jang'ombe kuzama. Sasa lazima sisi kama ni watu wa nishati na madini tuangalie sababu ni kitu gani. Kwa maana hiyo niseme kwamba lile lisiwatie hofu, kazi inaendelea na mashirikiano haya yatazaa tija kwa pande zote mbili za Muungano.
Ujumbe wako kwa wasaidizi wako na wakuu wa taasisi ambao zimeshiriki katika saini hizi siku ya leo.
Ujumbe wangu ni kwamba si wao tu, hata kwa Watanzania wengine ambao wana shughuli za kiserikali waendelee kuchakuza maendeleo yetu. Linaloweza kufanyika leo lifanyike leo, tusisubiri kesho, ili nchi isonge mbele kwa haraka sana.